Ambao watu wamefunzwa na tunaona ya kwamba ni mafundisho ambayo ni ya mashetani. Na ndivyo unaona ukiingia katika social media, ukisikiza katika matelevisheni ya kwamba watu wako na imani, na hizo imani ukizitazamia, hizo imani ukizifuata, sio imani za kujenga, sio imani za kulinda, bali ni imani za kuangusha, ni imani za kuua, ni imani za kuharibu. Kwa sababu ya nini? Neno zimeita mafundisho ya mashetani. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ndugu yangu na dada yangu, nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Nyakati za mwisho ni mambo yatakayotendeka maajabu, ni mambo yatakayoonekana ya kuistajabia, kwa sababu watu walikataa imani za kweli wakaingia katika imani na ambazo ni za mashetani, imani na ambazo ni za kuwapoteza, imani na ambazo hazifai kwa neno la Mungu. Na ndivyo unaona kuna watu wanaingia katika vikundi vikundi, wengine wanakuja wanasema wao ni wachungaji, wengine wanasema wao ni makadino, wengine wanasema ni mabishopu, lakini ukiangalia imani wako nazo ni za upotovu. Ni kwa sababu tupo nyakati za mwisho na tupo nyakati na ambazo ni za hatari. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo kwenda kuja kwake hapa duniani au kini chake kuja hapa duniani, neno linasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa kipekee ili yeyote atakayemwamini asipotee. Hiyo ndiyo ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili mtu asipotee, sio kuingia katika imani mbaya, ili mtu asipotee, sio kuingia katika mashughuli na mambo mabaya, bali ni yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ndiyo kusudi ya Mungu kumtuma Yesu Kristo hapa duniani. Ndugu yangu na dada yangu, tazameni nyakati tunazoishi. Majira tunaokaa ni majira ya hatari, ni majira imejaa na mambo ajabu ajabu. Sasa ndugu yangu na dada yangu, na ndivyo neno limesema ya kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani ya kweli na kusikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani na yako hapa duniani hizi nyakati. Na ndivyo unaona mambo yanayotendeka duniani. Mafundisho ya kishetani yanasema ya kwamba Mungu anaangalia roho peke yake, hana haja na mwili. Na ndivyo unaona uovu ni mwingi, ndivyo unaona dhambi ni nyingi duniani, kwa maana shetani alifunza watu ya kwamba Mungu anatazama mwili peke yake, roho peke yake, hana haja na mwili. Hiyo ndiyo ndugu yangu, dada yangu, imesababisha mambo ambayo tunayasikia, mambo ambayo tunaona kwa kizazi hiki ambacho ni cha nyakati za mwisho, kizazi ambacho hakijali kesho, kizazi ambacho hakijali, kinatenda kulingana na nafsi zao, wanafanya kulingana na mawazo yao. Wengine wanasema hakuna Mungu, wengine wanasema wakifa wamepotea. Hivyo ndivyo shetani ameleta mafundisho yake ya kudanganya watu ya kwamba wakifa wamepotea, ninaweza fanya hii na hii, ninaweza tenda hili na hii, kwa maana nikifa nimeisha, nimepotea. Lakini huyo ni uongo wa shetani. Ndugu yangu, dada yangu, hata ukifa utafufuliwa, na kama ukifa na dhambi, shida kwako, maana Mungu haendi hasara. Haleluya! Kwa hivyo njia nzuri ndugu yangu ya kuepuka na majira haya ambayo ni ya hatari, njia moja tu ni ya kumwamini Yesu Kristo. Njia ya pili ni ya kutubu dhambi zako. Hiyo ndiyo ndugu yangu Mungu anahitaji hizi nyakati za mwisho. Tutubu dhambi zetu na tuondoke katika imani hizi za kusema ya kwamba ukifa umepotea na Mungu anaangalia roho peke yake. Haleluya! Ndivyo unaona choo zimekuwa kana kaburi. Maana mimi na afya mimba mimi sijali. Nikipata mtoto ni kuavya mimba, kwa maana Mungu hana haja na mwili. Ninaweza vile ninaweza tenda, kwa maana Mungu hana haja na mwili. Anatazama roho yangu pekee.
Hiyo ndio imani na ambayo iko duniani nyakati hizi, ya kwamba wanadamu wanatenda kulingana na vile mtu anaweza tenda, mtu anaweza ua, kwa maana Mungu anaangalia roho peke yake. Ndio unasikia mke anaua mume, mume anaua bibi yake, watoto wanaua wazazi, kwa sababu walidanganywa na shetani. Mungu anaangalia roho peke yake, lakini huyo ni wango wa shetani. Haleluya!